Oi, mambo vipi? Kwa majina naitwa Monsuly, aka mshauri wako. Leo bwana na kitu kipya kabisa ambacho nataka niwaletee. Leo bwana nataka niwaletee short story, simulizi fulani ya mapenzi, simulizi fulani ambayo unaweza ukajifunza na ukasmile. Hii short story bwana inaitwa Bimbo. Bimbo. Inapatikana katika YouTube channel yangu ya Monsuly. Ukiingia pale basi utakutana na baadhi ya stories, simulizi kwa njia ya sauti, pia na video zangu mbalimbali za ushauri, za maigizo, zote utazikuta katika YouTube channel yangu ya Monsuly. Sasa leo naomba nikukaribishe kutazama short filamu yangu nyingine, short story, short video story fulani hivi ambayo inamuelezea mwanadada mmoja ambaye mimi bwana nilibahatika kucheza naye. Tumekuwa pamoja kuanzia utotoni mpaka ukubwani, tumekuwa vizuri kabisa. Bahati nzuri ni kwamba mwenzangu akapata uhamisho, akaenda kusoma nje ya nchi. So alikuwa anakuja kwetu katika nchi yetu sisi kwa nadra sana. Haikuwa tabia yake eti kuja Tanzania nini na nini hivyo. Sasa siku hiyo bwana nikaa nimebahatika kuona status yake kuwa yuko airport na ameingia Tanzania. Okay? Basi ikabidi nimvutie waya, nikareply status yako, naomba kesho nikuone mapema. Akaniambia sawa. Basi sawa, ilipofika kesho yake nikaa naelekea anapoishi. Bahati nzuri wakati nimefika pale nikamkuta naye ndo katoka, alikuwa sijui anaelekea dukani. Nikaanza kumuita kama hivyo, wewe angalia, angalia, angalia. Ya, hapo ndo nikaa nachezea chezea simu na mwai mchumba, naangalia muda ambao hii bahati nzuri naye akaa anatoka, nikabidi nimuite. Ushatusahau tangu umeenda chuo, kumetusahau kabisa.
Ndio sijasahau.
Mambo vipi?
Hamna, sio kweli.
Mimi nilivyoona tu status yako airport nikaona huyu ameingia huyu.
Nilijua tu ndo utakuwa.
Ya, ndo nika reply pale nikamwambia kwa asubuhi nakuja kukuona.
Kawaida, sema mambo mengi hapa na pale.
Lakini unazidi kuwa mzuri. Lee, mambo mengine anasemaje lakini?
Safi.
Kwema kabisa.
Ya, kila kitu kiko poa.
Kumisi.
Nakumisi pia. Niambie.
Mimi si unanifahamu vizuri, mimi si mshikaji wako kwa muda mrefu. Unavyoona kila mtu yuko na shauku na mwenzake, ni muda mrefu. Nikamsifia nikamwambia, "Aisee, umezidi kuwa mzuri, sasa hivi umekuwa mweupe nini na nini hivi na hivi." Akaniambia hamna, kawaida. Umeona, tukawa tunacheka kwa sababu sisi ni marafiki wa muda mrefu. So sisahau pia kipindi hicho mimi japokuwa tuna muda mrefu mimi na Lee ni kwamba lakini nilikuwa nampenda. Nisiseme nilikuwa nampenda, tulikuwa tunapendana. Kwa sababu mpaka mimi nilipoanzisha safari kuwa nataka nimwambie kuwa nakupenda ni kwamba nimeona dalili zote kuwa na uwezo wa kumpata wa kumudu. Basi bwana nikaendelea kumsifia kama hivyo. Lakini unazidi kuwa mzuri. Lee, mambo mengine anasemaje lakini?
Safi.
Kwema kabisa.
Ya, kila kitu kiko poa.
Kumisi.
Nakumisi pia. Niambie.
Mimi si unanifahamu vizuri, mimi si mshikaji wako kwa muda mrefu. Vipi kuhusu tabia zangu? Si unazijua?
Najua.
Unazikumbuka?
Yeah.
Anyway, mimi naye tunafahamiana muda mrefu sana.
Niambie. Sure.
Unajua tabia zangu?
Zangu.
Ndio wakati mzuri huu. Sitaki nichelewe sana. Kaona basi ngoja nimsifie. Vipi kuhusu tabia zangu? Si unazijua?
Najua.
Unazikumbuka?
Yeah.
Anyway, mimi naye tunafahamiana muda mrefu sana.
Niambie. Sure.
By the way, ni short film nzuri sana. Wewe ingia katika YouTube channel yangu ya Monsuly, subscribe pale kile kidude, alafu nadhani utaiona hii short story video ambayo nakwambia inaitwa Bimbo. Bimbo. Wewe ukiingia tu katika YouTube channel yangu ya Monsuly pale, nadhani utaiona. Ni short story video ambayo ina uwezo wa kukufafanua kiakili, kwa sababu nimemtongoza akanikatalia, eti baadaye anakuja kuniambia kuwa ananipenda. Eti anambia, ehe. Mimi acha niseme kweli, nakupenda mshikaji wangu. Na sidhani kama kuna kitu kigumu ambacho mimi na yeye kinaweza kutukwamisha tukashindwa kuelewana katika mahusiano angali tunafahamiana muda mrefu sana. Mimi nadhani sidhani kama unataka kulikataa.
Ikabidi nimwambie ukweli, kupenda nini na nini. Basi bwana, mtoto bwana jicho. Mtoto bwana akikuangalia na kuangalia kwa hisia. Kaona hapa sichoki. Basi bwana, akanambia kuwa mimi siwezi kuwa na wewe, kuwa nataka kuondoka. Kaona basi poa, ngoja nimwache. Nikamwacha akaa anatoka anaelekea katika safari zake, na mimi nikaona ngoja nirudi. Kama unavyojua bwana, si ni vijana. Unajua inapokuja swala la mtu anapokuambia kuwa anakupenda, angalia hisia zenu mna share. Hauna nafasi ya kwenda kufikiria mara mbili wakati tayari ulikuwa unajua tangu mwanzoni. Kwa sababu ukihisi kuwa mtu anakupenda ni kwamba umepata muda wa kumfikiria, na mpaka anapokuja kukuambia kuwa anakupenda ni kwamba yeye mwenyewe kaona kuwa ana uwezo wa kukuelekeza hisia zako. Mahusiano mengi huwaga yanavunjika kwa sababu watu wengi sana wana ile tabia kuwa kanitongoza afu anakataa kataa, inafikia stage mwenzako anachukulia kawaida, wewe ndio unataka kumkubalia. So inakopo sio vizuri. Kama Lee hapa. Lee nimemwambia kuwa jinsi ninavyojisikia, nimemwambia kabisa nakupenda muda mrefu. Kana kataa, hamna bwana hivi na hivi mimi tumezoeana. Tena wengi wetu sana mahusiano ya hivi yalishashinda. Unakuta mtu anakuambia nakupenda, unaanza kusema tunafahamiana nini. Sasa unataka upendo na mtu ambaye hakufahamu. Unataka upendo na mtu ambaye hakufahamu. So kufahamiana ni kitu kizuri katika mahusiano. Nadhani ukifanikiwa kuangalia hii short video yangu unaweza ukajifunza. Kama mimi nilifunguka bwana, nikamwambia nakupenda bwana. Sondoke bwana, nakupenda. Lee kanisikiliza, baadaye akanikanusha. Alafu baadaye anakuja ananiambia eti nakupenda. Basi na mimi nikaamua nimkanushe, nikamwambia sijai kumpa nafasi ya mtu kunifikiria mara mbili inapotokea swala la mimi kuelezea hisia zangu za kimapenzi. Ndio? Tuendelee. Lee. Lee. Ushatusahau tangu umeenda chuo, kumetusahau kabisa.
Hata sijasahau.
Mambo vipi?
Hamna, sio kweli.
Mimi nilivyoona tu status yako airport nikaona huyu ameingia.
Nilijua tu ndo utakuwa.
Ya, ndio maana nikareply pale nikamwambia kwa asubuhi nakuja kukuona.
Kawaida, sema movements hapa na pale.
Lakini unazidi kuwa mzuri. Lee, mambo mengine anasemaje lakini?
Safi.
Kwema kabisa.
Yeah, kila kitu kiko poa.
Kumisi.
Nakumiss pia. Niambie.
Mimi si unanifahamu vizuri, mimi si mshikaji wako kwa muda mrefu. Vipi kuhusu tabia zangu? Si unazijua?
Najua.
Unazikumbuka?
Yeah.
Anyway, mimi na yeye tunafahamiana muda mrefu sana.
Niambie. Sure.
Unajua tabia zangu, nazijua tabia zako. Unajua marafiki zangu, najua marafiki zako. Mimi acha niseme kweli. Nakupenda mshikaji wangu. Sidhani kama kuna kitu kigumu ambacho mimi na yeye kinaweza kutukwamisha tukashindwa kuelewana katika mahusiano angali tunafahamiana muda mrefu sana. Mimi nadhani sidhani kama unataka kulikataa.
Mo, umechelewa. Mimi sasa hivi yani umechelewa, niko tayari kwenye mahusiano. Yaani siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano. By the way, yani tumekuwa wote, unanijua na kujua, ila umechelewa.
Girlfriend wako anaishi wapi?
Nakaa naye plans, naishi naye.
Sawa.
Mo, naomba tuongee. Mo, nimekubali.
Wewe si umesema una mpenzi wako wewe?
Nilikuwa tu nisingeweza kukubali.
Kusema kweli mimi sijai kumruhusu mtu anifikirie mara mbili. Siwezi nikajua kitu gani umewaza katika akili yako. Labda unataka kunichuna.
Usherukani mwingi. Unajua kwenye mambo ya mapenzi mimi nilivyo. Basi nikawa naondoka kama hivyo. Lakini Lee bwana akaniambia, aha, Mo, ngoja kwanza usiondoke. Nikasimama kuangalia nini tena anasema. Anakuja kuniambia eti amenikubalia. Ha? Kubali, umenikubalia vipi? Kitu gani, mabadiliko gani mapya umeyaona? So nadhani unaweza ukaona vizuri hiyo video yetu, ukaangalia hadi mwisho, nadhani utajifunza kitu. Jitahidi sana kama umepata nafasi ya kumwambia mtu kuwa anakupenda, basi mwambie kutoka moyoni, kwa sababu na wewe mtu ambaye unaambiwa kuwa unapendwa, basi usichukue nafasi ile kama ya kwenda kumtumia mtu ambaye amekwambia kuwa anakupenda. Mtu kama amefanikiwa kuambia kuwa anakupenda ni kwamba ana uwezo wa kuzimudu hisia zako, labda tabia zako zikamshinda. So ukipata nafasi ya mtu kukwambia kuwa anakupenda, na wewe unamjua vizuri, tafadhali usiweke matuta mengi sana kwenda kumfikiria. Chukua nafasi nzuri, muelezee na wewe unavyojisikia. Kama unashindwa kuongea maneno mengi, basi mwambie hata sawa nimekubali, au sawa nakupenda pia, hivi na hivi tu katika mahusiano. Yeah, usiogope. Kwa majina anaitwa Monsuly aka mshauri wako. Asante sana kwa muda wako. Tukutane wakati mwingine tena.